TikTok. Sema TikTok. TikTok. Iko kijana mimi si mzuri na wakutia jina lake, wanamuonesha iko na chukua hivi kamwavuli kamweupe, kisha ako nacheza, ako na furahi, iko mbarabara, anasema leo ni troisième dimanche, hiyo tumeokoka, hiyo leo ni furaha. Fulani na fulani wameisha bakia, walikataa kunifuata, tunaenda MCA, leo ni furaha, leo ni shangwe. Naenda haraka haraka nikamate kumakiti za mbele mbele, tutacheza, tutafurahi. Yenyewe mnacheza na kwa unaonekana kama mnajua ile TikTok au mshaiona. Nilifurahi kuona hii TikTok kwa sababu inaonesha namna gani wazee wengi wanafurahi kupanda mlima huu mtakatifu, kukusanyika na wazee wengine kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kumtukuza Mungu. Na ule jeune mwenye alimonte hii TikTok, ningeliomba tena siku alikuja kumlima huu mtakatifu kwa kusikiliza neno la Mungu, jambo gani limebadilika katika maisha yake. Na akishabadilika ameleta wazee wangapi wengi ambao wako na hamu ya kuiga mfano wake wa Kikristo na utakatifu, kusudi tuone kama furaha yake ni kamilifu. Amen. Shangilia Mungu wa Uvira. Na wewe uende utengeneze TikTok yako ikiwa kama uko na furaha ya kukusanyika mahali patakatifu pamoja na wenzako. Ushuhuda wa kweli kwa sisi wote ni kupata neema ile ya utakaso na ya utakatifu. Usirudi nyumbani jinsi ulivyoingia hapa. Usirudi mkate yako jinsi ulivyotoka kule kwa kuja kusota neema na baraka za Mungu. Na usiwatazame watu unaokusanyika pamoja nao kama watu ovyo ovyo. Ujue kwamba Mungu aliita huyu, aliita na ule, aliita na ule, ni Baba ya sisi wote, anatupenda kwa mapendo sawa sawa. Tena anatuomba tuende tushuhudie ile mapendo kwa namna ya pekee kwa wale wasiojua bado kama Mungu ni mapendo. Amina. Kama Mungu ni mtukufu sana, Mungu ni mwabudiwa, Mungu ni wa milele, haifai kumlinganisha na miungu ya uongo. Hapana. Tukitenda hivyo na tumeelewa maana ya maandiko matakatifu ya leo, na baraka za Mungu zitamwagika kwa wingi juu yetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia.